Cecilia Asinyen Ngitit amekashifu vikali kampuni ya Kenya Power kwa kushindwa kutatua tatizo la kupotea kwa umeme. Mbunge huyo amesema kuwa wafanyabiashara katika kaunti hiyo wanakumbwa na hasara kubwa. Akizungumza mjini Lodwar, mbunge huyo amesema kuwa umeme hupotea mara kwa mara, hali inayosababisha madhara kwa biashara na usalama kwa wafanyabiashara. Asinyen aidha, mtazamaji, ameongeza kuwa wananchi wa Turkana wanahitaji suluhisho la haraka kutoka kwa Kenya Power ili kuondoa changamoto hiyo ambayo inavuruga shughuli za kiuchumi za wakazi. Ametoa wito kwa serikali kuingilia kati na kuhakikisha tatizo hili linapata ufumbuzi wa kudumu ili kuokoa biashara na kuboresha hali ya kiuchumi ya kaunti hiyo.
You know, Turkana is the only county enye haiko connected to the national grid. Na hiyo ni injustice of highest order. Na sisi wa Turkana tuko na Taukel Dam ina generate electricity to the main grid. Tuko na wind power Lake Turkana ina generate electricity to the main grid. It is so unfair. Please, can't you buy a new generator? Sahizi Kenya Power is earning profit. Can't you buy us a new generator? Kwa sababu generators ziko Lodwar ni zile za storage period. Najua hata vitu za kurepair ndio shida. Ni zile generators ziko outdated, you cannot get their repair material in market today. So we want a new generator for now, so that when the main grid will be connected to Turkana County, that generator will be taken elsewhere. So we want KPLC, please, to smell the coffee. We are suffering. Our mortuaries are smelling. We are dying in hospitals. Main operations, very sensitive operations in hospitals are not going on. So tafadhali muokoe watu wa Turkana. Saa hizi mtufanyie tu jambo la emergency. Hata kama ni generators, mununue tu za emergency mtuletee, tukingoja kuconnectiwa kwa main.